Yes bana, mimi ni mwana sport mwenzako Voice of Siraji hapa, lakini nikukumbushe kama hauja subscribe kwa kubonyeza alama subscribe maandishi meusi hapo mkono wako wa kulia, basi fanya hivyo kujipa nafasi ya kupata updates on time kutokea hapa. Lakini pia nikukumbushe ku knock alama ya kengele kwa maana ya kuruhusu taarifa kila wakati. Sasa usiku wa jana kuamkia leo bana, kulichezeshwa draw ya hatua ya robo finali kwa maana ya Confederation, lakini pia Championship. Na issue kubwa ni namna ambavyo robo finali inakwenda kukutanisha watu wakubwa barani Afrika. Hapa nazungumzia Championship, lakini pia nazungumzia Confederation. Kama ambavyo unafahamu kwamba klabu ya wananchi Yanga imefuzu katika hatua ya robo finali. Hii ni baada ya kuwa na pointi 13 na kuwa kinara katika kundi lao D, na hii ni baada ya tu ya kumchapa Monastir bao 2, lakini pia kwenda kumalizana na TP Mazembe kwa kumfunga goli 1. Lakini pia klabu ya Simba amemaliza akiwa ni washindi wa pili katika kundi lao na kupata nafasi ya kutinga hatua ya robo finali. Na jana bana wamekutanishwa na mtu mzito katika hatua hiyo ya robo finali. As we know kwamba draw jana bana imeibua mambo mengi. Na hii ni baada ya Simba Sports Club kukutanishwa na Wydad Athletic. Kama unavyofahamu bana, Wydad Athletic jana tu wametoka kudraw na Raja Casablanca mabao 1-1, ambacho ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho kimeibua gumzo na maswali mengi kutoka katika baadhi ya mashabiki. Lakini kama ambavyo unafahamu pia Wydad Athletic ndio mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa Afrika kwa maana ya Championship. Sasa unaweza ukajaribu kutazama hapa Wydad ukubwa ambao wako nao, lakini pia Simba ubora kikosi ambacho wako nacho kwa sasa, lakini pia kiwango ama rank ya quality ya wachezaji ambao wako nao. Unaweza kuona kuna gap kubwa sana. Lakini pia baadhi ya wachambuzi wa soka nchini, lakini na baadhi ya mashabiki wameweza kuona kwamba Simba wamepata mlima mrefu hivi kuupanda. Tuone, kwa sababu mpira ni dakika 90, au sio bana? Lakini pia klabu ya wananchi bana wenyewe wamepangwa na Rivers United, na kama utafahamu Rivers bana ni timu ambayo imeshawahi kumfunga Yanga hapa, lakini pia ni timu ambayo iliweza kufungwa na Raja Casablanca bao 6 na kutolewa katika hatua ya Championship na kuhamia Confederation. So katika quality ukipima klabu ya Yanga, lakini pia ukipima quality ya timu ya Rivers United, unaweza kugundua kwamba Yanga wana nafasi fulani hivi kama wataweka jitihada na juhudi kubwa basi ya kutinga hatua ya nusu finali kutokana na quality ambayo wako nayo kwa sasa, lakini pia kutokana na kiwango bora ambacho wamekionesha katika game za hivi karibuni, au sio bana? So nimetaka nikupitishe huko ufahamu namna gani ambavyo CAF wameweza kuchezesha draw hii, lakini pia wameweza kutoa timu ambazo zinakwenda kuwania nafasi ya nusu finali kwa maana ya robo finali. Yanga wataanza ugenini kwa maana ya timu ambayo ilikuwa inaongoza kinara katika kundi lao na imekutanishwa na timu ambayo nafasi ya pili katika kundi lililofuata. Kwa hiyo wataanza ugenini and then mechi inayofuata watakuwa nyumbani kwa maana mechi ya mwisho. Lakini pia klabu ya Simba wao wataanza nyumbani and then watamaliza ugenini. Kwa hiyo unaona kuna utofauti mkubwa. Kama watachanga karata zao vibaya katika game za kwanza, manake ni kwamba game ya pili itakuwa ni ngumu sana kwao. And then kama Yanga wataanza vibaya katika game yao ya kwanza, nyumbani inaweza kawa game rahisi kutokana na hype kuwa juu, lakini pia vibe la wananchi ambao pengine huwa wanafurika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa wewe kama shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia wewe kama shabiki wa klabu ya Yanga, unaipa nafasi ama unaipa asilimia ngapi klabu yako katika hatua hii ya robo finali, huku Yanga vs Rivers United, huku klabu ya Simba dhidi ya Wydad Athletic? Weka mtizamo wako kwenye comment, lakini pia nikusihi tu kusalia hapa kwa kubonyeza alama subscribe, maandishi meusi mkono wa kulia, na kubonyeza alama ya kengele kwa maana kuruhusu taarifa kwenye device yako kila wakati. Voice of Siraji on mic, Voice of Siraji underscore on Instagram, lakini pia tufuate huko kama Mwendokasi TV. I'm sign out.